Karibu katika The God Voice na MC Kakatiba Official. Katika siku ya leo ni kukaribisha katika mada moja amazing sana na ni yenye radha yake pia, ina nakshi yake, utamu wa kupendwa. Kwenye maisha kila mtu anatamani kupendwa. Baada ya kazi, baada ya kuongoza watu, baada ya kutafuta pesa, baada ya kutajirika, baada ya changamoto, sasa kinachofuata ni kupendwa. Kitu ambacho watu wengi wanakitamani na wanakithamini ni kupendwa. Sasa kwa nini jamii inakuwa ina disturbance nyingi sana juu ya masuala ya mahusiano? Jamii inakuwa ina disturbances kwa sababu watu walipojifunza kupenda walikutana na watu ambao hawawapendi. Sasa walipokutana na watu ambao hawawapendi nao wakaota sugu, manake walipowatenda walihesabu kwamba dunia yote iko hivyo, kitu ambacho sio cha kweli kabisa. Na ukikuta na mtu ambaye ana msimamo kwamba hakuna wanawake wa upendo wa kweli, hakuna wanaume wa upendo wa kweli, manake amekutana na watu kadhaa ambao wamemjeruhi. Sasa kitu ambacho unataka kuelewa kwamba kuna dunia nyingine. Kuna watu ambao yani ukiwasimulia hadithi zako wanaziona tu kama sungula na fisi hizo. Yani kwamba sawasawa na sungula aliluka aliluka akashindwa kuzipata ndizi akasema hata zenyewe ni mbichi, nilikuwa sizitaki, akaondoka. Manake ni sawasawa na wewe ulikuwa unapenda unapenda lakini hukumpata yule ambaye anampenda. Ndio hadithi hizi. Sasa usituletee hizi hadithi kwa sababu kuna watu ambao bwana wamependa ambapo wanapendwa, alafu mwisho wa siku wakaupata ule utamu wa kupendwa pia. Sasa utamu wa kupendwa bwana ni ndoa. Serious kabisa. Yaani ukutane na mtu ambaye umempenda, akakupenda, akakuthamini, mwisho wa siku akasema hakuna kitu cha kupoteza bwana, mimi ni kusaini tu mkataba. Kama ndoa zetu za Kikristo zilivyo kwamba ukisaini mpaka kufa, nasema ikiwezekana naomba nishindilie kabisa kwamba hata kufa nikifa tena nikifufuka nifufuke na huyu tena. Ya, mimi nakwambia ukweli, kuna watu wamekutana na sehemu zao bwana, wamekutana na saizi zao. Ninapozungumzia saizi simaanishi saizi ya vitu vingine, namaanisha saizi ya upendo. Yani alikuja na upendo gunia 4, akakutana na upendo gunia 7, maana yake zikafunika, hata ule upendo wake ukafunikwa, hauonekani tena. Sasa unapofika level unahakikishiwa maisha na mtu kwamba mimi sina cha kupoteza, sitaki tena habari ya kudhalilishana, mara mimi nitembee naye na wasiwasi, mara tuonane usiku, mara tuonane lodge. No, hapa ni home tu. Maanake nikifika kwa mama mkwe respected as a mtoto, maanake aliyeleta heshima nyumbani. E bwana, utamu wa kupendwa ni ndoa. Yeah, yani utamu wa kupendwa, pelekwa nyumbani, lipiwa mahari, na wewe peleka nyumbani ulipe mahari pia. Ni raha sana. MC Kakatiba Official, the God.